Maendeleo yanakuja kwa sababu sisi wote tunatoa ushuru. Kama ile argument yao ni kwamba yule ambaye kwa serikali anasifu serikali analetewa maendeleo, pia waseme kwamba wale watu ambao hawasifu serikali pia wasitoe ushuru. Maana ukitoa ushuru, the reasonable expectation ambayo uko nayo ni kwamba ule ushuru utakuja kwako in form of development. Kwa hivyo hakuna haja kutumia akili ile ambayo sio mzuri kunyanyasa Wakenya eti kwa sababu kiongozi mmoja ako na maono ama sera tofauti na kiongozi ambayo yupo sasa. Kwa hivyo ukisema kwamba ungekuwa umeleta madawa ama equipment katika hospitali, hiyo authority tunatoa wapi? Kwa sababu afya iko devolved. Na mimi najua ile sababu ambayo wanachukua fedha nyingi karibu bilioni 100 wanayo kwenye bajeti ya idara ya afya ni kwa mambo kama haya. Kwa wale watu ambao wanaenda kupiga magoti, wanawaletea x-ray, wanawaletea CT scan, wanajaribu ku upgrade the health facilities ama wanajenga hata level 4 hospitals. Lakini hayo majukumu yote yamegatuliwa.